Mimi kama waziri, haiwezekani mtu mwingine RTO, mimi naagiza hivi, RTO naye anakuja. Nilivyotoa agizo hili bungeni kwenye bajeti, kesho yake RTO wa Arusha anaitwa Bukombe alikuwa amehudhuria mkutano mmoja hivi, siku mbili tu mimi nimetoa agizo hili, yeye akaenda kwenye ule mkutano akasema kwamba hayo maagizo hayo anayoagiza hayo ni maagizo ya wanasiasa, hii kisiasa, sisi tunaendelea tu. Nilipoipata kilipu ile nilishangaa sana, nilishangaa sana, lakini nikasema ngoja jitazamie tena. Lakini hapa katikati kila siku bodaboda zinakamatwa, taarifa napata kila kukicha zinakamatwa, napata taarifa. Kwa hiyo nimekuja kujua kwamba kauli yake hiyo kwamba mimi waziri maagizo nayoyatoa ni ya mwanasiasa, ni ya mwanasiasa. Sasa leo nikiwa Malinyi hapa, na kwa sababu naona tabia hizi zinaendelea, ili liwe fundisho na yeye huyo RTO Bukombe ajue mimi si wa kutoa maagizo ya kisiasa, natoa maagizo ya kumsaidia rais kazi zake kwa wananchi wanyonge wanaopambana na umaskini, wanaopambana na ajira. Sasa mimi namuelekeza Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, kesho kutwa Jumatano achukue hatua za kinidhamu kwa RTO huyu, ikiwa ni pamoja na kumuondoa kwenye RTO afanye shughuli zingine ndani ya jeshi la polisi.